Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports. Mimi naitwa Nicholas John, ndiyo nahodha wako kwa wakati huu. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kutazama kidogo mchezo kati ya Kaizer Chiefs na Yanga Afrika ambao mchezo huo ulitamatika kwa wenyeji Yanga Afrika kupata bao 1-0. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mambo vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, mimi mzima, buheri wa afya.
Ndio.
Yes.
Bwana mzee wa data, tunataka tukatazame kidogo mchezo wa leo katika kilele cha wiki ya wananchi, Yanga Afrika wakiwa wenyeji na wageni ni Kaizer Chiefs.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku mchezo huo bwana umetamatika kwa Yanga Afrika kupata goli 1-0.
Yeah. Yeah.
Mimi sitaki tuutazame mchezo mzima, nataka tumtazame mchezaji mmoja ambaye nimemchagua wakati huu, tumwangalie vizuri.
Yeah.
Si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli.
Nzengeli. Yes.
Bana ni miongoni mwa wachezaji ambao leo wamekiwasha sana.
Yeah.
Tulianza kumzungumza hapa kama tetesi, baadaye tukamzungumza alivyotambulishwa.
Ndio.
Leo hii tunamzungumza baada ya kuwa na performance yake katika mchezo wake wa kwanza akiwa na Yanga Afrika.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, mengi umeyazungumza kwenye tetesi na utambulisho wake pia.
Yeah.
Kwa ufupi sasa leo kile ambacho tulikizungumza tumekwenda kukiona uwanjani. Hebu tuambie Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji wa aina gani na tutarajie matunda gani kutoka kwake kutokana na performance ambayo ameonyesha hii leo?
Kama ulivyoshasema katika utangulizi wako, tulishamuelezea ni mchezaji wa aina gani.
Ndio.
Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mwenye kasi, mwenye uwezo mkubwa wa kukokota mipira, kupiga mashuti ya kufunga, lakini pia hutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake.
Ndio. Ndio.
Katika klabu yake ya AS Maniema alifanya hivyo kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni kwa uwezo wake huo ndio maana akawa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msimu 2020-21, ambamo miongoni mwa watu waliowashinda ni pamoja na Messi Ngimbi yule wa TP Mazembe, lakini Makabi Lilepo yule wa Al Hilal Omdurman, lakini katika msimu ambao walikuwepo pia wakali wengine kama Jean Baleke wa Simba, alikuwepo Fiston Kalala Mayele na wengineo, lakini yeye akaibuka mchezaji bora msimu huo, si ndio?
Ndio. Okay. Okay. Al Hilal Omdurman. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini na ndicho alichoanza nacho leo katika mechi ya kumtambulisha yeye na wachezaji wengine wapya ndani ya Yanga na wachezaji wengine wote ambao wako katika mpango wa kusajiliwa na wamesajiliwa, yes, kwa ajili ya msimu ujao 23-24.
Ndio. Ndio.
Yeye ameanza na mguu mzuri katika klabu yake hii mpya kwa sababu ameanza kwa assist. Ndiye aliyetoa pasi ya bao zuri lililofungwa na nani? Na Kennedy Musonda.
Yes.
Sio? Kwa hiyo hii ni miongoni mwa zile sifa zake. Lakini ukizungumzia kiuchezaji kwa ujumla, kweli yeye ni miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri sana. Kumbuka Mwalimu Miguel Gamondi katika kipindi cha kwanza wachezaji alioanza nao, kipindi cha pili alirudi mchezaji mmoja tu, Metacha Mnata.
Ndio.
Hata jezi walibadilisha na Metacha baadaye akatoka akaingia Djigui Diarra.
Diarra, yes.
Sasa katika wale wa kipindi cha kwanza naye alikuwemo kama alivyokuwa na wenzake kina Makudubela, kina Mudathir Yahya Abbas, kina Jonas Mkude, si ndio, kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job, Mwamnyeto, Kibabage Nixon na wengineo.
Ndio. Kibabage.
Lakini kwa ujumla ni kwamba mpaka kufikia half time Yanga ilitawala zaidi mpira kama kawaida kwa staili yao ya uchezaji ya msimu uliopita. Lakini chini ya Gamondi pia ilifanya hivyo.
Ndio.
Ilimiliki mpira kwa asilimia 53, ilipiga mashuti mengi zaidi ya kulenga lango ambayo ni matatu, na moja ndio likawa hilo bao lilofunga Kennedy Musonda.
Ndio.
Na alitokana na kazi ya kipekee iliyofanywa Max Mpia Nzengeli.
Mpia Nzengeli, yes.
Katika mpango kazi wa mwalimu kwenye makaratasi alikuwa yeye anatokea pembeni miongoni mwa mawinga wawili, si ndio?
Yes.
Lakini cheza yake leo alikuwa anapatikana pembeni yenyewe kulia, pembeni yenyewe kushoto, pembeni yenyewe kwenye half space, nafasi nusu, lakini pia na katikati.
Ndio.
Hata ile bao alotengeneza ni jitihada zake za kuitumikia timu katikati. Sasa upo.
Yes.
Sasa hii ni miongoni mwa kuonyesha ni mchezaji wa namna gani. Ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli ameonyesha ubora mkubwa sana pindi timu inapokuwa haina mpira. Kwa sababu inapokuwa na mpira, yeye kama miongoni mwa viungo washambuliaji kwa nafasi tofauti tofauti ninazozisema, huku akiongoza na mshambuliaji kinara, ambapo leo hii walipoanza alikuwa ni Kennedy Musonda.
Ndio. Kennedy Musonda, yes.
Lakini eneo ambalo anapimwa mchezaji sio tu kwenye kushambulia, hata kama yeye anacheza katika eneo la ushambuliaji. Pale timu inapopoteza mpira kwenye transition kutoka kushambulia sasa inaenda kushambuliwa, kutoka kumiliki mpira sasa inanyang'anywa mpira, mchezaji anaonyesha ubora gani, anafanyaje kuisaidia timu yake irejeshe miliki ya mpira kutoka kwa wapinzani.
Ndio.
Sasa kwenye eneo hili Maxi Mpia Nzengeli leo, kwa sababu ni mechi yake ya kwanza akiwa na Yanga, tusimalize maneno, lakini leo kila kitu kwake ilikuwa na box unatiki excellent.
Ndio.
Yes, aliyechangia kwa mfano kusababisha Kaizer Chiefs ipoteze makali kuanzia katikati ya mstari wa uwanja katikati kuelekea upande wa Yanga ni pamoja na yeye.
Ndio.
Kivipi? Ni kwa sababu kulikuwa na Jonas Mkude Na partnership yake na Mudathir Yahya Abbas wanacheza vizuri sana.
Ndio.
Sasa hiyo haitoshi, yeye akawa anashuka kuongeza idadi ya viungo hususan wakati wanapoteza mpira ili washambuliwe. Kwa hiyo maana yake Yanga idadi ilikuwa inaongezeka pale kwa haraka tu kwa sababu ya yeye Maxi Mpia Nzengeli. Wanakopo pale Mudathir Yahya Abbas, anakopo Jonas Mkude, si ndio? Mabeki wao wanakuwa wanaendelea kujipanga nyuma huko. Hapa namaanisha sasa kina Mwamnyeto, kina Dickson Job, si ndio?
Ndio. Job, yes.
Lakini yeye wakati wa viungo wawili wakifanya maarifa yao ya kiungo kama viungo wakabaji sasa wakati wanazuia, yeye anaongezeka idadi.
Ndio.
Matokeo yake muda mwingi ile tunasema overloads, ku create overloads, kufanya nyinyi muwe na idadi kubwa katika eneo fulani la uwanja kuliko wapinzani. Eneo la kati Yanga walikuwa muda mwingi wananufaika kwa sababu yake Max Mpia Nzengeli.
Mpia Nzengeli, yes.
Matokeo yake viungo wa Kaizer Chiefs kwa mfano Yusuf Mart, nazungumzia hapo Mduduzi Mdasane, si ndio?
Ndio.
Na wenzao mpaka yule Pule Mmodi ambaye Kaizer Chiefs wamemsajili hivi karibuni kutoka katika klabu ya Golden Arrows. Walikuwa wanafunikwa hapa katikati idadi mara nyingi kwa sababu ya huyu Max Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia. Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi namuelezea kwamba ni mchezaji mzuri sana kwa sababu ametekeleza majukumu yote mawili kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa maana ya kwenye kushambulia alikuwa anaipa Yanga nguvu kubwa katika kushambulia, yeye akiwa kama miongoni mwa viungo washambuliaji, akishirikiana na Dennis Nkane, akishirikiana na Skudu Makudubela, akishirikiana na Kennedy Musonda aliyekuwa mshambuliaji kinara.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini wanapozuia anabadilika ghafla, anaachana na majukumu yale ya kushambulia, anakuja kwenye majukumu ya kiulinzi akiwasaidia hapa Mudathir Yahya Abbas pamoja na Jonas Mkude Nungunungu.
Yes.
Akaifanya safu ya ulinzi ya Yanga ipate amani. Katika dakika 45 alipigiwa shuti moja tu. Shuti moja tu.
Okay.
Hapo namaanisha kwamba Kaizer Chiefs waliminywa vya kutosha. Mshambuliaji wao Christian hakupata nafasi ya kutosha.
Ndio.
Huyo Pule Mmodi hakupata nafasi ya kutosha. Kwa nini?
Yes.
Ni kwa sababu ya kitendo hiki cha safu ya kiungo ya Yanga kuisuffocate, kuizidi safu ya kiungo ya Kaizer Chiefs na hivyo kushindwa kupeleka mashambulizi kwa usahihi na kwa wakati kuelekea lango la Yanga.
Ndio.
Ameanza na mguu mzuri, kwa sababu swali lako lilikuwa limeenda mbali zaidi, ni kwamba na ataisaidiaje Yanga kwa mtindo wake huu?
Ndio.
Ataisaidia Yanga katika kutimiza mipango yake mingi kwenye msimu ujao, kwa maana ya kuendelea kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya tatu mfululizo, ngao ya jamii tukaanza jijini Tanga, uwanja Mkwakwani tarehe 9 kama sikusahau mwezi wa 8, iweze kutetea kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kwenye michuano mingineyo ikiwamo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga wakiwa kama ndo mabingwa wa Tanzania wanaenda kuliwakilisha taifa.
Ndio. Yes, ndio. Ndio. Ndio.
Cha msingi tu aendelee kuwa na utimamu wa kiafya na aendelee kumshawishi Mwalimu Miguel Gamondi ili aendelee kupata nafasi ya kucheza, na kwa kiwango hiki anaweza kupata nafasi zaidi.
Diamond, yes.
Ikumbukwe Yanga pana ushindani mkali wa namba. Akipunguza tu makali kama haya, maana yake yatamhatarisha na mwisho wake kukosa nafasi, kwa sababu kile alichokifanya tayari pale kuna watu wamewatishia namba zao.
Ndio. Ndio.
Mtu kama Stephane Aziz Ki itabidi wanasema avute soksi zake, kwa sababu huyu mwamba huyu akicheza pale karibu na mshambuliaji alafu anapozuia wakiwa hawana mpira anakuwa mzuri, maana yake ana kitu cha ziada ambacho Stephane Aziz Ki naye bila shaka ili kujiimarisha zaidi kwenye nafasi ile, na yeye amekutwa na Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu ameanza tangu msimu uliopita, maana yake aongeze pia katika ubora wa kuupigania mpira pindi Yanga inapopoteza mpira.
Ndio. Yes. Ndio.
Ameanza vizuri sana Maxi Mpia Nzengeli, lakini pamoja na mazuri yote bwana Sisco ameanza na mguu mzuri, changamoto pia hazikosekani. Changamoto yake mojawapo ambayo napenda kuigusia leo ni juu ya work rate yake. Anajituma sana kiasi kwamba kushoto yupo, kulia yupo, katikati yupo. Hii ni nzuri kwa Yanga, lakini wakati mwingine anaweza kaigharimu kwa sababu timu pale, kwa mfano, wapinzani wamefanya shambulizi la ghafla, mpira umekuja kwenye eneo lao, halafu ikabahatika mabeki wake wakaunasa mpira, kina Mwamnyeto, kina Dickson Job, kina Freddy Gift, wakiupata afu watake kurudisha tena katika eneo labda yeye amepangwa kama winga wa kulia, alafu kule kulia kumbe hayupo, maana yake kule kuna kupo tayari kweupe, hamna mtu.
Ndio.
Si ushanielewa vizuri?
Okay.
Kwa sababu atakuwa ame create hiyo overload, yani eneo alilopo amefanya Yanga wawe na wachezaji wengi kuliko wapinzani, labda yupo kati au kushoto ambako kuna winga mwenzake kule, labda yupo Makudubela, alafu na wachezaji wengine wakati wapo kule, alafu naye yupo kule.
Yes. Ndio.
Mpira ukija kwenye eneo lake unakuwa hauna mtu. Hiyo changamoto. Changamoto nyingine, ile kimbia kimbia yake, kasi yake lazima ajicontrol vizuri. Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kuanza hivi karibuni, sio? Sasa kwa Bongo hapa mchezaji wa profile yake ashawahi kuwa mchezaji bora ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana yake kuna wapinzani na wao watataka wamtumie kama daraja, wachukue ujiko na wao wajiongeze thamani kwa kumdhibiti.
Ndio.
Dhibiti yao, anaweza kukutana na wengine ambao wanakosa subira. Yeye anawaburuza buruza kama kifaru bwana, anawapiga chenga nini, mara katoa assist, anaenda kufunga.
Nako ajipange, kwa sababu matokeo yake wengine katika kumdhibiti wanaweza kumsababisha mechi mbili yupo, mechi mbili wodini, kwa maana ya injuries. Ni hizo tu naona ni changamoto za kuzizungumzia ambazo zipo ndani ya uwezo wake yeye na Mwalimu Gamondi kuona watazishughulikia vipi. Lakini all in all mazuri yalikuwa mengi katika mechi ya leo kuliko hizo changamoto ninazozisema. Ni tahadhari tu. Yes.
Ni maoni ya Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, aendelee kukaza na mwisho wa siku bwana aendelee kupigania namba, na hii pia inaonyesha kwamba jinsi gani sasa Yanga watakuwa na kikosi kipana na kikosi imara. Tumepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Nikukumbusha ya kwamba tulizungumza kama tetesi kabla hajatua nchini, lakini tulizungumza baada ya kutua nini ataisaidia Yanga. Mzee wa data alizungumza mengi, alizungumza kasi, lakini pia alizungumza ufundi ambao yuko nao, na leo tumeushuhudia, na ndio maana nikamuita tena kwenye studio hizi za Data Sports ili aje tugusie tena kile ambacho alikizungumza kwa kinywa chake. Huyu ni mzee wa data na mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Nyuma ya kamera yuko mwamba kwelikweli, si mwingine bali ni Braz Aiden. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.